Uongozi wilayani Chato mkoani Geita umezitaka taasisi zisizo za kiserikali kuwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia, rushwa, ngono, madawa ya kulevya, mimba za utotoni pamoja na mauaji. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Chato Saidi Nkumba wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa sita wa mtandao wa walimu walezi wa klabu za wanachama wa FEMA nchini uliofanyika wilayani hapa.
Nasisitiza vile vile swala la kuhakikisha tunajenga moyo wa kuhakikisha vijana wetu wanaondokana na mambo potofu ambayo sasa yameanza kuikumba jamii yetu: mauaji ya albino, ukatili wa kijinsia, mimba za utotoni, ulevi wa kupindukia, ngono zisizo salama. Haya ni mambo hatarishi, lakini vile vile madawa ya kulevya.
Naibu mkurugenzi mkuu wa FEMA Tanzania Amabiri Batamula amesema uwepo wa taasisi hiyo umesaidia vijana wengi kujitambua, kujilinda na kujithamini, huku mwenyekiti wa mtandao wa walimu walezi wa klabu za FEMA nchini Mwalimu Benjamin Muhanda akieleza lengo la mkutano huo.
Mwaka juzi tulifanya utafiti ambao ulilenga kuangalia mchango wa klabu za FEMA katika performance ya kitaaluma, na utafiti huo umetuonyesha kwamba vijana wanaojihusisha na klabu za FEMA wanafaulu zaidi kuliko wale ambao hawajihusishi na klabu za FEMA.
Ndugu mgeni rasmi, mtandao wetu wa walimu walezi wa FEMA Club Tanzania ulianzishwa mwaka 2016 kama kundi la mawasiliano kwa njia ya WhatsApp, ambapo tulianza watu wachache, lakini hadi kufika sasa tuko zaidi ya walimu walezi 858 tunaowasiliana kwa njia ya mtandao. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Walimu Walezi wa Klabu za FEMA Tanzania, Tanzania FEMA Club Mentors Network, ni umoja ambao unafanya shughuli zake chini ya mwavuli wa asasi ya kiraia ya Femina Hip. Hii ni asasi ya kiraia inayotumia njia mbalimbali za mawasiliano kama majarida, radio, runinga au televisheni kufikisha elimu au ujumbe kwa vijana walioko shule za sekondari na vyuo. Elimu burudani, midahalo kuhusu elimu ya afya ya uzazi, uraia, uchumi pamoja na haki na wajibu wa vijana katika taifa. Asasi hii ina ajenda kuu tatu ambazo hutumika katika kutoa elimu kwa vijana nchini. Ndugu mgeni rasmi, ajenda hizo ni Cheza Salama, ajenda ambayo hujikita katika kutoa elimu ya afya ya uzazi, yaani makuzi kwa vijana, elimu rika na magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza katika jamii tuliyonayo. Ajenda namba 2, Sema Tena. Ajenda hii hujikita zaidi katika suala zima la uongozi na masuala ya haki, usawa na wajibu katika jamii. Na ajenda ya tatu ni Ruka Juu. Kwenye ajenda hii msisitizo mkubwa upo kwenye ukuzaji wa kipato, kuinua uchumi kwa mtu mmoja mmoja au kikundi cha watu, na kiini kikuu cha ajenda hii ni ujasiriamali.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu walezi wa klabu za FEMA hapa nchini wameiomba serikali na jamii kwa ujumla kutambua mchango wanaotoa kwa vijana walio katika kundi la rika balehe.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Joyce Haule, natokea wilaya ya Kilindi, shule ya Kweliboma Sekondari. Asante. Kwanza kabisa, FEMA inatoa elimu pia ya masuala mazima ya balehe na taarifa sahihi kuhusiana na balehe. Vijana wengi hawana taarifa sahihi kuhusiana na balehe. Kwa hiyo kutokana na kutokuwa na taarifa sahihi kuhusiana na balehe, wanajikuta wanajiingiza katika ngono zembe, na matokeo yake wanakuta wanapata mimba za utotoni na wengine kutotimiza ndoto zao. Sasa kupitia FEMA huwa tunatoa elimu ya vijana kuhusiana na balehe na tunawapa taarifa sahihi wajitambue na kujua kwamba balehe ni kitu cha kawaida katika kipindi cha ukuaji, na si kweli kwamba ukiwa katika kipindi cha balehe unatakiwa ufanye ngono. Tunasema ngono no. Kwa hiyo ngono hapana kwa vijana. Kwa hiyo wachukulie balehe kama ni kitu cha kawaida, na tunawafundisha vile vile namna ya kupambana na changamoto mbalimbali wanazozipitia kipindi cha balehe. Sambamba na hilo, tunawapa elimu namna ya kuripoti vitendo vya ukatili katika jamii. Elimu hiyo ambayo inatolewa, kwanza kabisa wajue vitendo vya kikatili ni vipi na haki za mtoto ni zipi na kina nani ambao wanafanya vitendo vya kikatili. Mara nyingi katika jamii zetu vitendo vya kikatili vinafanywa na watu wa karibu sana kwenye familia, ikiwepo wazazi, jomba, shangazi na walezi.
Naiomba jamii, cha kwanza kabisa Itoe ushirikiano kwa kushirikiana na sisi ambao tayari tuna upeo wa kutambua mahitaji ya mtoto ili kuweza kumsaidia mtoto kutimiza ndoto zake. Lakini vile vile hiyo hiyo jamii ionyeshe namna inavyojali ndoto za huyo mtoto ili kuweza kushirikiana na sisi, kuweza kushirikiana na vitengo mbalimbali ambavyo vinahusiana na hivyo vitu. Na vile vile jamii, cha mwisho kabisa, iweze kuelewa kwamba kila mtoto anavyozaliwa ana karama yake ambayo tayari anakuwa ameandikiwa, au kipaji chake ambacho tayari anakuwa amefanyaje, ameandikiwa. Kwa hiyo tusiwapinge kwenye vipaji vyao, kwa sababu tunavyowapinga vile tunawafanya wale watoto baadaye waje kuonekana hawana lolote au si chochote, kwa sababu sisi tunawaforce wasimame kwenye vitu ambavyo sivyo, lakini wao wana vitu vingine. Kwa hiyo jamii itambue na ithamini mahitaji ya mtoto, ithamini talanta ya mtoto ambayo anayo, ithamini kipaji cha mtoto ambacho anacho na imsaidie, yani imnyanyue jamii, impe mkono, imshike mkono aweze kusonga mbele.
Naitwa Mwalimu Kilangi Rufulondama Ntivinyanda, mwalimu wa Kayenze Sekondari manispaa ya Ilemela, lakini ni mlezi wa Fema Club ya Kayenze Sekondari. Ndugu mtangazaji, uwepo wa mafunzo haya ni wa muhimu sana na tija kwa taifa, kwa ngazi ya shule. Inamwezesha mlezi kulea watoto wawe na nidhamu, na nidhamu ikishaboreka ufaulu katika masomo unaboreka. Lakini vile vile wanafunzi hawa kwenye haya mafunzo tunawafundisha stadi mbalimbali za maisha, kama kuwa na nidhamu, kujifunza miradi, kilimo, ujasiriamali, kuwekeza, kujifunza namna ya kuanzisha makampuni na mashirika mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli, kusema kiukweli kwamba uwepo wa mafunzo haya na malezi ya Femina ni ya muhimu sana, hasa katika nyakati na mida hii yenye changamoto ya malezi na mmomonyoko wa maadili kwenye taifa letu. Kwa hiyo uwepo wa Fema Club unasaidia sana katika kudhibiti na kuboresha nidhamu ya wanafunzi, na nidhamu ikishaboreka tunakuwa na ufaulu wa juu katika masomo, lakini vile vile tunakuwa na wananchi na taifa lenye nidhamu, taifa la watu weledi, taifa lenye watu uzalendo unajengwa kuanzia utotoni. Sasa haya mafunzo ni ya muhimu sana kuwalea vijana wawe wazalendo na wananchi bora.
Mkutano huo umeongozwa kwa kauli mbiu isemayo miaka 22 ya klabu za Fema Tanzania, jukumu la ulinzi wa mtoto ni kila mwanajamii, kataa ukatili, jenga maadili.